Hello guys, it's your girl Fay na leo tuko maeneo fulani. So guys, kama hujaweza kusubscribe, make sure umesubscribe na umefinya kengele pale chini mazee. Tunaelekea 5K. Guys, nimekuwa nikitembelea sana pale Telegram, nikapatana na picha zingine za msichana mwingine TikToker. Huyu dem mnamjua tu, but huyu dem anaitwa Maggie Kasmall. Mmekuwa mkimuona sana pale ya mmekuwa mkimuona sana pale nini Rembo TV. Huyu msichana amekuwa akiact pale TikTok. Ni kasichana kengine kanakuanga tu kamejituma. Huyu dem amekuwa akifananishwa na Alicia Kanini. Unajua watu hufanana, mara watu wanasema huyu ni sister yake ama ni Alicia Kanini, anajifanya. Dem akajitokeza pale kwa mtandao wa TikTok akasema mimi sifanani na Alicia Kanini, mwache kunifananisha na huyo msichana. Mimi kwanza hata news zangu hazitawahi patikana pale online. Lakini guys, acheni niwaambie, ni kubaya. Wanaume wameamua kutufanyia kila kitu. Wanaume wameamua kuanika wanawake, kuanika mademu. Sijui mbona ufanyie mwenzako hivyo jameni. Yaani mtu amekupenda na roho moja, alafu unaenda unamuitisha nudes, mnashare nudes, unamtumia zako. Na wengine wanakuanga wamechanuka, mtu anatuma ile ya view once, unaona? So huyu msichana alitumia mwanaume nudes zake, na huyu boy akakuja kumwanika, akajua siku yako itafika tu, siku utanikataa ama siku utanifanyia madharau. Ya siku utanifanyia madharau ndio nitaanika nudes zake pale Telegram, kwa sababu wasichana wengi wanafanyiwa hivyo kwa sababu wanajulikana. Huyu msichana tunajua ni actress. Huyu msichana tumemuona pale Rembo TV akiact sana sana sana. Amekuwa akiact kwa muda mrefu, ni msichana anakuanga amejituma. So mwanaume ameamua siku moja nitakutenda. Yaani alifall in love akasahau kwamba yeye ni celeb. Na sana sana wanapendanga kuanika celeb. Mimi nataka kuambia wasichana, acheni kutuma news zako. Mwanaume mwenye anakupenda haezi kukuja kukuomba nudes. Haezi, nyamaza wewe toto, nyamaza. Haezi kukuomba nudes. Mwanaume mwenye anakupenda anangojanga mna meet face to face. Okay, wengine watasema hiyo sijui ni mambo ya kitambo, wengine watasema hiyo ni ushamba, lakini hiyo si ushamba. Wewe uko hapo, uko TikTok, uko YouTube, uko Facebook, wewe ni celeb. Wewe jua kama ushawahi tumia mwanaume nudes, siku moja, siku itafika uanikwe. Juzi tumeona Mungai Eve ameanikwa. Mungai Eve ni dem mwenye anakuanga amejieka, kuna class anakuanga tu amejieka yule dem. Lakini tumeona news zake zimeanikwa. Azziad, huyu mwenye anashinda akiongelewa kila mahali, news zake zimeanikwa pale, yani zimeanikwa pale Telegram. Mambo imekuwa mengi. Yani wanaume sijui wanataka nini. Unapenda tu mtu na roho moja, anakuja kukuanika Telegram surely. Guys, acheni niwaambie hii kitu inaudhi sana. Na mimi najua mahali huyo msichana hako sahi, hata kukula ni shida. Huyo msichana mahali sahi hako, mi namuombea tu God. But wasichana tafadhali, acheni kutumia wanaume nudes. Kama mwanaume amekupenda, muonane face to face. Lakini story ya kutumiana nudes, my friend, utashangaa sana ukitrend kila mahali, unashindwa umefanya nini, kuangalia nini Telegram. Ni wewe tu na trend, ni wewe tu mwili yako inaonekana. Na ujue wanaume wenye unatumia nudes, sana sana mademu wenye huwa wanatuma nudes, huyo mwanaume amekudanganya na pesa. Mwanaume amekudanganya na anaweza kuwa amekubuyia gari. Mwanaume anaweza kuwa amekufanyia kitu kubwa, amekupea pesa. Kumbe anataka mwili wako ndiye akuanike. Wengine wanakuanga na nini, secret camera. Kama wewe ni TikTok, kama wewe ni celeb, anachukua nudes. Wengine wanapiganga kama hujui, but ukiangalia hii ya Maggie, yeye mwenyewe ndiye amejishoot kwa sababu ameshika simu akajishoot, then akatumia huyo boyfriend. Huyo boyfriend wakakosana, ndio akakuja kumwanika. Na hiyo ni vibaya sana kwa sababu hiyo inafanyanga mtu, inateremsha brand yako. Unaona?
Hiyo inateremshanga brand yako. Mimi ndio maana napendanga tu kuambia ukweli. Kama mwanaume anakupenda, haezi kukuitisha nudes. Mwanaume mwenye anakupenda anakuambianga nataka tuonane face to face. Lakini hao wenye wanataka kukuanika, wanataka kukuteremshia brand yako, ndio wenye wanakuitisha nudes, akuja akuanike, Kenya mzima ione, already amekunini. Yani amespoil jina yako. Unaona? Amekuharibia brand yako. Amekufanyia kitu yenye haitawahi sahaulika. Hata mtoto wako akigrow atakuja kuona hizo vitu, kwa sababu kitu ya mtandao haipoteangi. Vitu za mtandao, vitu zenye saa hizi zimeanikwa. Mtu kama Alicia Kanini alijikubali, huyo naye alijikubali hadi akizaa, kama Mungu akimbariki na watoi, watakuja kuona hizo vitu. Na yeye alijikubali, yeye anafanya kitu anajua. Lakini mtu kama Maggie Kasmall, mtu kama Mungai Eve, mtu kama Azziad, mtu kama yani watu wenye wameanikwa na hujui, watoto wako watakuja kuona hizo vitu. Guys, tafadhalini mjichunge sana. Yani watu wameamua kufanya kitu yeyote, mtu anafanya kitu yeyote ndio akuharibie nini brand yako. It's very bad. Inauma sana. Yani huyu msichana anakuanga amejiheshimu, ni msichana tunapenda kuona skits zake, comedy zake, ni msichana yani ana actingi vizuri. So guys, mi nataka tu kuwaambia, angalieni watu wenye mna date hapa nje. Si kila mtu anakujanga kwa maisha yako anakutaka. Kuna wenye wametumwa. Kuna mwenye amelipwa akaambiwa nitakulipa hii do, uende udanganye yule msichana ndio uchukue news zake, ukuje tumwanike hapa online, tumharibie brand yako. Watu wengine wakiona ukiinuka wanatakanga kukuregesha chini. Time God ameamua kukuinua juu, mtu anaendelea anang'ang'ana vile atafanya juu chini, Akuteremshe chini. Wengine wanachukulianga watu kamti juu okay, si madem, kuna boy atakukatia umkubali, kuna mwenye utakataa, na ndio ukubali boy kwanza unakuanga umemkatakataa nini, but yule boy kwa sababu ako na nia yake anatumia nini kamuti. Guys, mi nawachanua, yule boy anatumia kamuti, anakuja anakushikia kamuti, unapata hata akili yako hata haifanyi kazi. Jamaa anakukatia, unakubali, mnaenda club, mnafanya mambo zako. Wengine anakuambia ho, kama unanipenda mi nitakutumia 500K, nitumie nudes, nichukulie video babe. Wengine wanakuanga na maneno ingine tamu, babe, sijui oh my love, oh my queen, nini, vitu kaa hizo. Lakini mtu anataka kukuteremshia brand yako. So guys, wasichana tukue keen. Mtu mwenye okay, si mi siwezi laumu dem, siwezi laumu msichana juu ujuangi ni mtu mgani utaangukia. Nowadays, kwanza siku hizi watu wameamua kufanyia watu wengine unyama. Mtu akiona tu unapanda juu anakuteremsha chini. Sijui hiyo shetani ishindwe katika jina la Yesu Kristo, ishindwe. Hiyo tunakemea. Lakini wasichana tujiadhari na mambo ya kutuma nudes, eh? Jiepushe na mambo ya kutuma nudes. Mwanaume mwenye anakupenda hawezi kukuitisha nudes kwa simu, hawezi kutumia 500K, 100K ndio umtumie nudes kwa simu. Umeona vile Maggie amefanyiwa, Mungai Eve alifanyiwa hivyo juzi, Azziad amefanyiwa hivyo juzi. Tabia mbaya sana. Hii kitu inauma kwa sababu mnajua mali huyu msichana mali yako sahihi, huyo msichana anakafeel. Na mi kama mwanamke mwenzake pia mi nakafeel juu si vizuri kuona mwenzako ameanikwa then uko pale unafurahia una nini, but ni vibaya sana. Na nyi wanaume, mtu akikupenda tafadhali mpende tu, na kama unajua uko na nia zako, tafadhali ogopa tu God na uende. Kama ni mtu amekutuma uanike mtu umharibie brand yake, hiyo ni vibaya sana, inauma, inauma sana. Okay, so guys, hey, thank you for watching. Make sure ume subscribe na umefinya kengele hapo chini. Bye bye guys.